Karibuni tena katika mfululizo wa mafundisho yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo yanayohusu makosa 104 ya waume na wake, ambayo niliwaeleza ya kwamba wanaume wana makosa 60 na wanawake 48, makosa ambayo yanafanya ndoa kuvunjika. Pamoja na kujifunza juu ya makosa hayo, nilipanga kufundisha juu ya nyimbo ambazo ziliandikwa na watu wa Mungu wa karne zile za zamani, kama vile karne ya 17, 18 na 19. Na leo nitapenda nizungumzie juu ya wimbo ambao unapendwa na wengi na ambao umewekwa kwenye vitabu vya makanisa yale ya zamani kama vile Methodist, Anglikani na mengine mengi, na hata Seventh Day Adventist na hata ile ambayo tunaita Africa Inland. Nyimbo hizo zimeandikwa kwenye makanisa hasa yale ya zamani. Na wimbo huo ni wimbo ambao unatumika sana makanisani na ni wimbo ambao umeleta huisho kwa watu wengi. Wimbo huo katika kitabu cha kanisa la Waadventista wa Sabato, wimbo nambari 97, nitapenda kuuimba kisha niwaeleze ulitokana na nani na ulitungwa kwa sababu gani. Sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu, apendezewi Mungu bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Badala ya kuimba mafungu hayo mengine, hebu niweze kuyasoma. Fungu la pili linasema, la kunisafi sina ila damu yake Yesu, wala udhuru tena ila damu yake Yesu. Fungu la tatu, sipati patanishwa bila damu yake Yesu, hukumu yanitisha bila damu yake Yesu. Fungu la nne, sipati tumaini bila damu yake Yesu, wema wala amani bila damu yake Yesu. Lile fungu la tano nitaliimba. Yashinda ulimwengu hiyo damu yake Yesu, na kutufikisha juu hiyo damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Kuna kanisa lingine pia wanaimba wimbo huo, ni kama vile Baptist ama Lutheran. Ni mengi siwezi taja. Lakini sasa wimbo huu ulitokea wapi na ulitokana na nani? Napenda niseme ya kwamba Julai 31 mwaka wa 1869 wahubiri wa kanisa la Kimethodist ama wahubiri wa kanisa la Methodist ambao walikuwa naishi kule New Jersey hapa Marekani walitaka kwenda kwenye ufuo wa bahari ya Atlantic ili kuangalia ni mahali gani ambapo pana kivuli tosha ambapo wanaweza pumzika, maana ulikuwa ni wakati wa jua. Kilikuwa ni kipindi cha wakati wa jua. Sasa wakaenda mahali ambapo palikuja kutaswa kama Ocean Grove ama Ocean Grove. Sasa grupu hili Likaenda likatafuta mahali na wakapata, na baada ya kupata wakaangalia wakaona ni mahali pazuri ambapo panafaa watu kukaa ili kufanya mikutano ya kanisa ama ili kufanya makambi, camp. Wakaketi pale na walipoona ni mahali pazuri na wakaona ya kwamba wanaweza pata maji ya kunywa, wakaweka vibanda vyao pale ama wakaweka tenti zao pale. Walikuwa ni wahubiri wengi, wakawa na mkutano mkubwa sana wa Injili, mkutano wa kujifunza neno la Mungu. Kumbuka ni wachungaji wa kanisa la Methodist. Basi mkutano huo inaonyesha ya kwamba wakaendelea na wakaona hapana, hapa panafaa hata kwa vizazi vijavyo. Kwa hivyo wakaamua kufanya kampu pale na wakatengeneza vibanda ama camps, wakatengeneza vyumba kama vya mahema ambavyo wa vizazi vijavyo, watu wa vizazi vijavyo wanaweza kuja pale kama mahali pa kupumzika. Basi wakafaulu sana na mkutano hiyo ama mikutano hiyo ya kampu hiyo yao ikafaulu sana. Sasa ndio tunaambiwa ya kwamba, lakini wakaona sio hilo tu, wakaona mahali hapa tunaweza kupalinganisha na mahali ambapo Ibrahimu alienda akapanda mti wa mkwaju na akapatia mahali pale Berseba. Wakachukua mahali pale na wakasema hapa ni mfano wa Berseba yetu, mahali ambapo ni mahali ambapo jina la Mungu linaweza kuwa linatajwa, mahali ambapo ni jina la Mungu linaweza kutajwa. Ukitaka mambo hayo, nenda katika Mwanzo ni sura ya 21 na mstari wa 33. Mwanzo 21 fungu lile la 33, utaona jinsi Ibrahimu alivyopata mahali pale na akapendezwa na akapaita kama alivyosema. Na hebu nikuangalilie pale nikusomee, ni Mwanzo sura ya 21 na lile fungu la 33 inasema, fungu 33 inasema, Ibrahimu akapanda mkwaju huko Berseba, akaliitia huko jina la Bwana Mungu wa milele. Sasa watu hao nao wakapalinganisha hapa na Berseba, mahali ambapo jina la Mungu linaweza kuwa linatajwa. Sasa sikia, sasa ndivyo inaonyesha ya kwamba ama inaeleza ya kwamba ulipofika mwaka wa 1870 mahali pale pakaendelea kukua, watu wengi wakapendezwa na kwenda kufanya kampu pale, wakapendezwa. Lakini ilipofikia mwaka wa 1877 kukaongezeka watu, na kilichosangaza watu ni ya kwamba kulipotangazwa mikutano hiyo ya Injili ya watu wa kanisa hilo la Methodist, ya wachungaji wa Methodist, baada ya kutangaza, sikia kilichofanyika. Kuna mtu alitembea pale, alikuwa ni mhubiri wa kanisa la Kibaptist, si wa Methodist. Mtu huyu alikuwa anaitwa Robert Lowry. Robert Lowry alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Baptist na tena alikuwa ni mwalimu wa chuo kikuu cha Bucknell. Sasa alipoenda pale akawaletea wimbo alioutunga na akawaimbia wimbo huo na wakapendezwa na wimbo huo. Wimbo huo ni ule ambao nimekwisha kuwaimbia. Umetungwa na nani? Na Robert Lowry. Sasa wimbo huo ukavutia watu sana, wale wachungaji wa Methodist na wote waliohudhuria kwenye yale makambi ama kwenye zile camps wakapendezwa. Wimbo huo ukatia fora sana, ukapendeza sana, na watu waliposikia habari za wimbo huo wakapendezwa na wakaenda kwa ofisi ya reli kukata tiketi. Watu 710,000, watu 710,000 wakakata tiketi kwa reli ili wapeleke kwenye kampu hiyo wakasikilize mkutano huo ambapo kuna wimbo uliopendeza sana ambao nimekwisha kuwaimbia. Nini nimewaleta? Ni wimbo uliotungwa na kuimbwa na Robert Lowry. Sasa tisa kile kilifanyika mwaka wa 1876. Kwa sababu ya wimbo huo watu wengi wakawa na uhuiso, kukawa na revival kubwa sana sehemu hiyo ya New Jersey kutokana na wimbo uliotungwa na Robert Lowry. Sasa sikia wapendwa, wimbo huo ulipendeza sana, ukavutia sana. Umesikia kwamba watu 710,000 wakahudhuria mkutano kwa sababu ya wimbo huo, jinsi ulivyowavutia na namna ulivyoleta uhuisho kwa watu wengi. Kumbuka hivi, Robert Lowry wimbo huo wake aliutoa kulingana na mambo aliyoifunza kwa Waebrania. Sasa sikia, kitu gani mimi naifunza kutoka wimbo huo? Jambo la kwanza, mbele za Mungu sisi tunahesabiwa kuwa tu wenye dhambi. Kulingana na Warumi 3:23 nasema kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kama tumepungukiwa na utukufu wa Mungu ni kumaanisha hatuwezi pendeza Mungu hata milele, maana sisi ni wenye dhambi. Lakini sasa tunapojua sisi kuwa tu wenye dhambi, ili tumpendeze Mungu tutafanya nini? Kwa maana Isaia aliandika ya kwamba dhambi zenu ndizo zimewatenganisha na Mungu. Sasa kama dhambi zimetutenga na Mungu tufanye nini? Tunaweza jaribu kujitakasa, lakini hebu tuone kama inawezekana kujitakasa. Mimi nilishangaa sana kwenda katika Yeremia sura ya 2 mstari ule wa 22, nikaona maajabu Yeremia akisema. Yeremia sura ya 2:22, nikaona Yeremia akisema hivi. Sikia, Yeremia sura ya 2:22 nasema, maana ujapojiosha kwa magandi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Ujioshe na magandi, ujioshe na sabuni nyingi. Hapa imetumia sabuni nyingi. Utumie sabuni nyingi, huwezi kuosha dhambi zako. Siwezi kuosha dhambi zangu. Sasa nini itaosha dhambi zangu? Ndio Robert Lowry alijua ni nini inaweza kuosha dhambi, alijua. Alisema ya kwamba ni damu yake Yesu. Lakini sasa sikia, sitasoma maana muda hutaniruhusu. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7 ni watajie, utaenda kujifunza zaidi. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7 inasema ya kwamba damu yake yatusafisha dhambi zetu. Damu ya Yesu ndio inaweza kusafisha dhambi, maana sabuni na magadi haiwezi, lakini damu ya Yesu inaweza. Waebrania 9 ambayo Robert Lowry alikuwa analenga inasema hivi, damu yake Kristo itawasafisha, au damu yake Kristo inatusafisha, si sabuni wala si magadi. Waebrania 9:22 inasema pasipo kumwaga kwa damu, pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Dhambi zako, dhambi zangu hasiondolewa na kitu kingine. Kinachoweza kuondoa dhambi zako na zangu ni utakaso kutokana na damu ya Yesu. Sasa sikia, Ufunuo 1 fungu la 5 inasema Yesu Kristo atupendaye hutuosha dhambi zetu na damu yake. Yesu anatupenda kila mmoja, hakuna hata mmoja amekataliwa, sote tunapendwa na Yesu na damu yake ndio inatutakasa. Lakini vipi? Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9 inasema tukiusiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe na kututakasa na kutuondolea udhalimu wote. Ndio nitakaswe, ndio nisamehewe. Kinachohitajika sharti ni hili, nitubu na niungame kikweli. Nikitubu na kuungama, damu ya Yesu iko tayari kunitakasa na kunihesabia haki. Alafu naona hapa Robert anasema sipati patanishwa bila damu yake Yesu. Sipati patanishwa bila damu yake Yesu. Hukumu yanitisha bila damu yake Yesu. Siwezi pata tumaini bila damu ya Yesu. Kivipi? Bila kutakaswa na damu ya Yesu siwezi kuwa na tumaini, kwa sababu dhambi inaleta woga, dhambi inaleta wasiwasi, na dhambi inafanya mtu kujihisi hafai mbele za Mungu. Kwa hivyo sasa huwezi pata tumaini na huwezi patanishwa na Mungu bila damu ya Yesu. Ikikutakasa, ikinitakasa, nitaweza kuunganishwa na Mungu kama Wakorintho wa pili 5:17-19 inasema ya kwamba Yesu ametuunganisha na Mungu. Kupitia kwa damu yake Yesu tunaunganishwa na Mungu. Sasa sikia, anasema fungu la 4, sipati tumaini bila damu yake Yesu.
Wema wala amani bila damu yake Yesu. Watu wengi wanajua maana hawana matumaini. Wakiangalia mambo ya kesho wanaona maisha yao yanashinda, wanaona hakuna wema, wanaona kabisa hawezi kusaidika. Wanajitayari, wanahatarisha maisha yao, wanajiua. Mume na mke wanaachana kwa sababu hawana tumaini, hawaoni mbele wala nyuma. Lakini kupitia kwa damu ya Yesu ukitakaswa, unapewa tumaini la kuamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe na hawezi kukusahau. Mungu anaelisha ndege wa angani, hata kuna njaa, hata kama kuna nini, yeye alishaye ndege wa angani anaweza kutuliza, maana sisi tuna thamani kuliko ndege wa angani, kuliko wanyama msituni. Yesu hakufia wanyama, alikufia wanadamu, na ndio sababu alizaliwa akiwa mwanadamu. Kwa hivyo waliotakaswa na damu ya Yesu wanatumaini, hawaogopi kifo, hawaogopi chochote, ila dhambi tu ndio wanaogopa. Si angalie Meshaki, Shadraka na Abednego, hawakuogopa kufa kwa sababu ya imani iliyokuwa ndani yao. Sasa sikia, anasema yashinda ulimwengu hiyo damu yake Yesu. Mimi nilipokuwa naimba wimbo huu nikafikiri, nikaona watu wengi wanafungwa kama wezi, kama wanyang'anyi, kama wauaji, na wakitoka gerezani wanakuja wanaiba tena na wanaua tena. Mtu anafungwa akidhani serikali nafikiri ikifunga mtu ndio imemsaidia. Yes, ni sawa. Inasemekana ni kurekebisha tabia. Yaani anapelekwa pale arekebishe tabia, lakini wengine wanaenda pale na wanatoka katika hali ile hawajabadilika. Nini sasa itashinda ulimwengu? Nini sasa itashinda dhambi? Nini sasa itaondoa uuaji, wivu, ugomvi ndani yetu? Ni utakaso wa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatutakasa, inaondoa uchafu wote, inautakasa, inaondoa mawazo mabaya yenye kutaka kuua, yenye kutaka kuiba. Tunamhitaji huyo Yesu, unamhitaji huyo Yesu. Sasa angalia wimbo huu ulisababisha watu 710,000 kukata tiketi kwenda kusikiliza mkutano. Na wimbo huu mpaka leo unaimbwa. Na cha kushangaza ni ya kwamba huyu Robert hakujua ya kwamba wimbo alioimba na kuutunga utakuja kuwa ni wimbo wenye kuleta tumaini kwa watu na kuwaondolea woga na kuwasaidia kujua ya kwamba hawawezi kujitakasa, lakini wanaweza takaswa na damu ya Yesu, na hiyo damu ndio inaweza kuwapatia tumaini. Asante kwa kunisikiliza. Labda ukiwa na maoni unaweza toa kwenye channel yangu ya YouTube ya Pastor Mutuma Senior. Unaweza toa jibu ama unaweza toa swali na mimi nitaweza kukujibu, ama unaweza leta hata kitu cha kuongezea. Lakini hata hivyo niseme, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kunisikia nikiongea, unakitaka kujua zaidi, nenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utapata mafundisho mengi juu ya makosa mengi nielezea, pamoja na nyimbo zingine nilizoimba zenye kutupatia matumaini. Na la, kama unataka pia, nisiseme la, niseme ebu ndio, kama unataka kupokea mafundisho ninapofundisha yakujie mara moja ninapofundisha nikirusha kwa YouTube, unaweza kusubscribe. Ukisubscribe yatakuja kwako direct. Na nawashukuru sana wale walio subscribe. Mungu awabariki, awasaidie mafundisho ninapofundisha yakija kwao, ebu wayasikilize na wakubali kuyatii, maana kuamini na kutii ndio kunaleta wokovu. Asanteni kwa kunisikiliza.